Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA imewahakikishia usalama wa barabara makarani wa sensa wanaotumia barabara zilizo chini ya wakala hiyo katika mkoa wa Tabora, ambapo zaidi ya kilomita 8404 zinatarajiwa kutumika katika maeneo mbalimbali kuelekea katika makazi ya watu. Taarifa ya Mhandisi Subira Vincent Manyama, meneja wa TARURA mkoa wa Tabora, inasema zoezi la sensa likifanyika vyema litasaidia taasisi hiyo kutambua maeneo yapi yanahitaji barabara za kiwango gani kutokana na shughuli za uzalishaji katika maeneo hayo. Manyama amesema katika utekelezaji wa majukumu ya TARURA baada ya sensa kumalizika, wanaimani kuwa serikali itaongeza nguvu ili kuleta maendeleo kwenye jamii kwa ongezeko la bajeti, ambapo bajeti imeongezeka kutoka bilioni 9 kwa mwaka 2020/21 na kufikia bilioni 28 kwa mwaka 2022/23 katika mkoa wa Tabora.
Sisi kama TARURA, kama tunavyojua dhumuni kubwa la sensa, lengo kuu ni kupata takwimu sahihi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ikiwemo pamoja na sisi upande wa barabara. Sisi kama TARURA majukumu yetu ya kila siku tunashughulika na barabara, ambapo kwa mkoa wetu wa Tabora tunaamini barabara zetu zenye urefu wa kilomita 8404 zitatumika kwenye zoezi hili, kilomita za barabara tulizozitambua kwa sasa. Mtandao wetu ni mzuri kwa kiasi kwa mchanganuo ufuatao. Kwenye kati ya hizo kilomita 8404, asilimia 26.06 ni nzuri, lakini asilimia 26.62 26.62 ni ya wastani, lakini asilimia 47.05 ziko kwenye hali mbaya. Lakini sio kwamba ni kwa hali mbaya kwamba haziwezi kupitika kabisa. Hasa hasa zinakuwa na shida ya utelezi pale mvua zinapokuwa zimenyesha au zinakuwa na vumbi jingi. Lakini niseme tu kwamba kwa sasa hivi sisi kama TARURA tunaendelea kwenye mwaka wa fedha huu, ambapo pia tushukuru serikali imeweza kutuongezea bajeti kwa kiasi kikubwa, maana kwa ukirudi miaka miwili nyuma bajeti yetu ilikuwa takriban shilingi bilioni 9, lakini leo hii kwa mkoa mzima wa Tabora ukichukulia mwaka jana bajeti tuliyomaliza ilikuwa bilioni takriban 27, lakini leo hii ambayo tumeanza kwa mwaka wa fedha wa 22/23 tumepitishiwa takriban bilioni 28. Kwa hiyo sisi pia tunashukuru sana serikali imeendelea kuongeza bajeti ukichukulia kutoka bilioni 9 mpaka leo bilioni 28, ni zaidi karibu ya mara tatu ya bajeti, inakaribia kufika mara tatu ya bajeti ilivyoongezeka. Kwa hiyo kwa ongezeko hilo, uharibifu wa miundombinu kuwa mibaya hii asilimia 47.05, tunaamini tunaendelea kuboresha mtandao wetu. Malengo yetu ni kwamba mtandao wote ifikapo 2025 huo unapitika bila vikwazo vyovyote, kwa sababu fedha hizi zilizoongezeka ni za jimbo na tozo ambazo zimetusaidia sana kufungua mtandao, lakini kuboresha mtandao uliopo. Zoezi hili umuhimu wake kwetu sisi, tutakuwa na takwimu sahihi za kupanga. Kwa mfano, nitolee mfano, nasema tunahitaji kupanga bajeti kwenye wilaya ya Tabora. Tutakuwa tumejua wakazi wangapi wako kwenye wilaya ya Tabora, lakini tutaenda ndani zaidi, tutajua kata gani zinazalisha mazao ya kilimo au kiuchumi kwa ujumla. Tutakuwa tumejua kwamba sasa mimi ninapotaka kutengeneza barabara eneo hilo, pia nitakuwa najua kabisa barabara yangu iwe na kiwango gani kulingana na mizigo, labda ni sehemu wanazalisha mazao mengi. Tumbaku kama tunavyojua hapa Tabora inazalishwa pia kwa wingi. Tutajua kabisa barabara zetu zijengwe kwa uimara gani ili ziweze kubeba hiyo mizigo yote itakayobebwa kulingana na namba takazokuwa zimepatikana, wakulima wangapi wanalima. Kwa hiyo itaturahisishia sana kwenye kupanga bajeti na mipango yetu ya ujumla ya maendeleo ya barabara zetu. Kwa hiyo sensa hii itakapofanikiwa kwa 100%, na sisi mipango yetu ya kufikisha maendeleo kwa wananchi itafanikiwa kwa 100%.